Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George na hapa tuko stesheni. Mbele yetu ni Mzee Chembela, mzee wa Kibuyu ambaye jana mapema sana aliweza kuitazama mechi ya Young Africans na akaniambia kwamba dakika ya 20 ikipita bila goli kwa pande zote, basi mpira huo unaisha kwa sare. Na kilichotokea ndicho hicho hicho. Kibuyu cha Mzee Chembela kimeona nini? Tuko naye leo kuzungumza naye yale yote ambayo yametokea kwa siku ya jana. Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba. Nifikiria umesahau.
Sawa mzee.
Marhaba.
Mzee Chembela bwana, jana Young Africans kupata suluhu mbele ya JS Kabylie kule Algeria, na mapema sana ulilitazama hilo. Kibuyu chako kinaona nini?
Mimi unajua kwamba kwanza na kibuyu, alafu kichwani mwangu kuna vitu huwa vinatokea, vinanionyesha. Umeona? Kwa hiyo ndio maana napata kuongea, napata ujasiri wa kuongea.
Mpira tu au hadi kwenye mambo mengine?
Hiki kichwa kinazungumza mambo mengine tu. Yaani kitu kile nikikiweka usoni kwangu kikiwa cha maana, basi ujue ndio kitakachotokea. Nitakachokwambia ndicho kitakachotokea.
Mzee Chembela, uliniambia kwamba unamhitaji Bidadi Chunya pale kwa ajili ya kuwasiliana naye, una jambo naye. Sasa ni muda wa kuongea na Bidadi kabla tujaendelea zaidi.
Ndio nasemaje, mimi kwanza Bidadi ni mjukuu wangu na amenifahamu kutokana na media hizi, lakini mimi ninachosema kwamba kwanza nataka anipigie simu niwasiliane naye, kwa sababu mawasiliano naye sina. Ajue kwamba nitakachokuwa ninamwambia basi akijue kama kitatokea, kwa sababu jana nilimwambia atulie, umeona hiyo mpira hauna matatizo, umeona hiyo, wala hatutofungwa, umeona, aangalie burudani kama maliza kalala. Na nataka kumfahamisha Bidadi kwamba namba yangu ya simu mimi ni 0783 21 45 17. 0783 21 45 17. Anitafute.
Sawa, Bidadi atakuwa amekusikia alivyo. Najua yuko karibu sana na michezo na yuko karibu sana na Bongo Headlines, hivyo atakutafuta. Tuendelee Mzee Chembela na haya ambayo yamejiri. Kibuyu kimeona nini? Nini ulikiona kabla ya mchezo? Na mchezo umechezwa mbali sana Algeria, lakini wazee wa Yanga bado mmeichungulia.
Mimi nakwambiaje, ule mpira mimi niliuangalia kwanza walipocheza na Waarabu wenzao, nikaona wale ubavu wa kutufunga sisi hawana, isipokuwa sisi kama tukikosa kuwafunga basi tutatoka nao draw, kwa sababu niliuona mpira wao. Alafu nikaenda kwenye kibuyu changu kiniambia mpira huo ndani ya dakika 20 kama halijapatikana goli pande zote mbili, basi huo mpira sare, sio magoli, sare ile ya tupu tupu hiyo.
Shughuli imeisha. Suluhu.
Na kweli ndio ilipotokea. Nimeenda nimeongeza asali kwenye kibuyu.
Ukaongeza na hasara.
Sasa kibuyu si kinakula asali? Wewe hujui.
Nilikuwa sijui Mzee Chembela.
Kibuyu kinakula asali ndio chakula yake.
Lakini Mzee Chembela, kwa kile ambacho tumekishuhudia kwa dakika zote 90, ubora wa Young Africans kwako umeutazama vipi?
Umerudi upya.
Zaliwa tena?
Umezaliwa upya. Alafu yule kocha achana naye. Mimi nakwambia yule kocha achana naye. Isipokuwa nataka kumwambia Elis, mimi kama atanisikiliza, atafute mtu mmoja au wawili, umeone pale mbele wasaidiane na Pacome. Atafute mtu mmoja yule wa uhakika, anajua kwamba huyu ni striker wa uhakika, kwa sababu Mzize bado anaumwa, tunakosa raha ya magoli, umeona. Kwa hiyo nampata salamu hizo, atutafutie mtu pale kwa gharama yoyote atoe, lakini atutafutie mtu pale tupate raha.
Kwani Tembo Boyeli hatoshi?
Hamna kitu. Mimi nawakataaga watu. Wewe striker wa siku nyingi na una uzoefu wa mechi zile, kwa nini unakuwa unatetemeka tetemeka? Unatetemeka tetemeka nini? Angalia leo kwa nini kile alichokifanya. Lile ndio ilikuwa goli la kwanza lile, ujue nilikwambia lile.
Ile nafasi aliyoipata kwenye dakika ya 19 Celestine Ecua.
Ndio ilikuwa goli la kwanza lile. Maana napigwa ile pa dakika 20 tayari zimefika. Umeona wanamaliza kushangilia watu wanakwenda kati dakika 20. Ndani ya dakika 20 nilikwambia ndio ingetokea ile. Lakini sasa yule mtu hata simuelewi mimi kalipoteza lile goli kwa sababu gani? Umeona?
Kwa nini umuelewi Celestine Ecua kwa dakika ambazo, lakini
Alipoteza goli lile kwa sababu gani? Naye mchezaji mzoefu. Pale kama angefuatwa akakatwa penalty ingetokea. Unatetemeka nini? Ile pale mwanangu Mzize anakuwa anatuleta kati ile.
Akuachi ile anatuleta kati. Ile Mzize anatuleta kati ile. Tungeshangilia mapema.
Pengine mzee Chembela, kwa suluhu ambayo umeipata na pointi moja ambayo umeipata ugenini ni faida, lakini bado wewe unaonekana una malalamiko, pengine mngepata faida zaidi.
Yaani sisi ilikuwa kwamba jana yani tumalize mechi ile tuwe na pointi 6. Umeona? Lakini tumepata moja, tunashukuru. Anaongoza yule bwana kwa magoli. Mimi niko nyuma yake, mtu wa pili wake. Umeona? Ndio vile vile tulivyopanga kuongea, ndio vile vile vilivyotokea. Yeye wa kwanza, mimi wa pili, lakini kwa magoli. Si umeona Mwarabu mwenzie kambania.
Vipi kwa upande wa Djigui Diarra? Tunaweza tukasema nisimtaje mzee Chembela.
Simtaje huyo mtu. Huyo kwanza usimtaje huyo mtu.
Yatajwe.
Ukimtaja mwambie profesa wa nini wa makipa duniani.
Huyo ndio profesa wa makipa.
Duniani.
Wapo wengine lakini.
Ah, wapi? Sio anafutafuta magoli kama vile.
Waoni wakina Pinpin Musa Kamara.
Alikuwepo, unajua nani? Alikuwepo nini tulikuwa tunamuita mikono mia, yani goalkeeper wa Ujerumani yule. Vile Kani sija alikuwa anaitwa yule. Yule ndo alikuwa goalkeeper. Sasa hivi ndo yuko Diarra.
Waoni wakina Yakub Suleiman.
Ah, Yakubu ana nini wewe? Yakubu sasa mpira ule aliotoa Diarra ule kwa mkono ule. Yakubu lile goli asingefungwa kama angefanya kama Diarra. Asingefungwa, angeugusa ule mpira ukatoka.
Yakubu asingefungwa.
Kaka kitako. Sasa unakaa kitako unafanya. Unalaumu unakaa kitako. Fanya kazi kwanza. Alafu baadaye ndio ukae kitako.
Bora wa Djigui Diarra umeisaidia Young Africans kumaliza kwa suluhu kwenye mchezo wa jana.
Sio umeisaidia, ile ndo kazi yake. Yule kaajiliwa pale kwa kazi ile. Na anajitoa ili wamuone. Anajitangaza wamuone kwamba watu waje na mzigo, Yanga achukue mzigo kama bado ana mkataba. Umeona? Ile ndo kazi yake Diarra. Na Diarra tumemsukuma sukuma sisi mpaka wale timu ya taifa ya kwao wakaamua, kocha wao akaamua kwamba yule ndo goalkeeper namba 1. So alikuwa anamweka goalkeeper namba 2 yule. Lakini shughuli alikuwa anaifanya Yanga imempeleka namba 1. Kwa hiyo ile ndo shughuli yake. Hamna Afrika Mashariki hamna goalkeeper kama yule.
Wakati mpira unaendelea, mzee wa Kibuyu, nilisikia baadhi ya mashabiki wa upande nyingine wakisema kwamba JS Kabylie wanaonekana ni wa kawaida sana. Ni kweli ni wa kawaida mbele ya Young Africans ama ni wa kawaida kwa timu zote?
Hayo ni maneno yao mabwana. Hayo ni maneno yao. Kwani wewe wajui tu maneno yao wanapozungumza? Si hawa jamaa mkono wa kushoto? Eh? Kuidharau timu inofungwa na Yanga au inotoka draw na Yanga ni kawaida yao. Umeona? Lakini brother, mimi nataka kukwambia mjukuu wangu, Mwarabu ukitoka naye draw kwake, wewe mwanamume, sio masiala. Umeona wale wa Makonde kama wewe, lakini ninachokwambia wale Waarabu, umeona hiyo, ukitoka nao draw basi wewe mwanamume. Umeona? Wewe mwanamume.
Mzee Chembela, taswira ya kundi kwa upande wako unaitazama vipi la Young Africans?
Mimi nakwambia leo sasa. Katika timu zile 4, anayekwenda Yanga na yule mwingine, hao wengine achana nao.
Yanga na nani?
Na yule siji siji nani yule National Al ndo anakwenda na Yanga, hakuna mtu mwingine.
No. Al Ahly wanakwenda.
Hiyo mimi nakwambia ukweli.
Lakini bado watakuja Guantanamo Bay hapo Zanzibar kwa ajili ya kupepetana na Young Africans.
Mimi ndo nawataka hao wanaokuja kisiwani pale. Ile ni jela ya Marekani iliyokuwa kisiwani. Ukipelekwa kisiwani pale utoki, utaogelea. Sehemu zote zina askari, unatorokaje? Ile ni jela Guantanamo, jela kubwa sana duniani hiyo. Ndio ile ya Afrika iko pale kisiwani. Hatoki mtu pale. Ukikamatwa ukiingia pale umeingia. Kutoka utoki. Kwa hiyo sisi tunamsubiri sana waje wale.
Mabadiliko ya Young Africans kwenye uchezaji unayatazama vipi hasa kwenye michezo ya ligi na michezo ya CAF Champions League?
Yaani makubwa sana. Yanga nisikiza nikwambie, tuache masiala au tuache hayo mazungumzo ya jamaa zetu wa mkono wa kushoto. Yanga imebadilika ujue. Yaani yule kocha Yanga kaibadilisha. Sio masiala. Yanga sasa hivi wanaweka mpira mwingi sana. Sema tu pale bado wale watu wa pale mbele pale hajapata yule bwana watu wa pale mbele. Lakini mpira kaubadilisha sana.
Sana tena.
Mpira umebadilika mzee Chembela.
Sana. Yule yani yule muuni kaubadilisha mpira sana.
Hapo unamzungumzia Pedro Gonçalves.
Ndio huyo huyo fundi wa Waarabu. Yule anamuogopa Waarabu, sikashawafundisha yule.
Mpira Ureno.
Kawafundisha yule. Anawajua vizuri Waarabu yule. Sasa hao jamaa zetu wa mkono kushoto acha wapige kelele. Wanakwenda kumchukua yule mtu anajichora chora mwili mzima, utafikiri matangazo ya biashara.
Lakini nyumba ya jirani na yenyewe kuelekea mkutano mkuu anasikika mwenyekiti wa bodi ya wawekezaji akisema kwamba baadhi ya viongozi wana changamoto ya afya ya akili. Hii imekaa vipi mzee Chembela ukiona maneno yanaelekea kwenye mkutano mkuu kama hayo?
Wale Simba nakwambiaje, Simba wale wamechanganyikiwa. Simba hawana uwezo wa aina yoyote. Wewe Mwarabu kama yule anakutukaneni, Mwarabu sijui yule mfanyakazi wa Waarabu anakutukaneni na nyinyi mnakaa kimya.
Sio Waarabu?
Wahindi matajiri hapa Tanzania tu na Afrika. Lakini Uarabuni wale wanafanya kazi kwa Waarabu. Wale kwa Uarabuni wanafanya kazi kwa Waarabu. Na makao yao ya kulala jioni mitaani. Sasa wewe anakwenda kuambia wale wana ubongo wake yeye nini? Kwa sababu wale Simba kama hawajamleta mtu mwingine pale, yule atawafanyia ujeuri sana.
Nani huyo sasa?
Mbona Watanzania wapo wenye hela wanaitaka ile Simba, kwa nini hawawapi? Hawa wenye hela wapo. Umeona? Sio lazima wawe na hela siji labda dunia nzima ijue. Kuna watu Tanzania hapa wana hela, wanaitaka Simba kindakindaki.
Wewe Mo Dewji upande wa Simba unaona kwamba hatoshi.
Hela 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 ulisi hela bana, mpaka mkae kikundi ndio itoke. Hiyo hela B20 zile ziko wapi? Wawaweke Watanzania wenzao wadhamini timu ile. Kuna watu wapo wenye hela. Kwani JSM mtu gani? Si Mtanzania, lakini Mwarabu yupo. Kwa hiyo unasemaje? Sio tajiri? Sasa wanamng'ang'ania yule Muhindi wa nini? Wale watateseka sana Uganda kwa akili yao, wale viongozi akili imeganda na wanachama wao watateseka sana, kwa sababu hawana uwezo wa kusema kwamba sisi huyu hatumtaki, na kama wanamkataa wamkatae kweli kama wanavyokataa Yanga. Hawana. Yanga akisema kitu fulani sitaki, sitaki, na akisema kwamba wewe hatukutaki wewe uongozi, hawakutaki kweli, na uondoke mapema. Marehemu alifuatwa kwa mama yake. Mama yake akasema kama hutaki kuwapa timu yao na kutolea lazima. Hey.
Kaona mambo yasiwe mengi.
Wameenda mwambie bibi mkubwa wako achague nani anamtaka katika hapa. Sasa wewe kuna nini? Madega. Sasa wale Simba wanaongelea chumbani, Dewji bwana, Dewji bwana, Dewji bwana. Mtakuna nazi.
Mzee Chembela, ni kama unawapa ajenda hivi kuelekea kwenye mkutano mkuu.
Mimi nawaambia ukweli, wamtolee nje yule. Mbona Waswahili wapo wenye Simba yao wanaitaka? Kwa nini wanamng'ang'ania yule? Yule ana nini? Inakuwa kama timu ya nini ya nini ya timu ya nini ya kifalme bwana. Katoka huyu kalisi huyu, katoka huyu kalisi huyu. Na wakati wa Tanzania weusi wapo wanaitaka ile timu na wana hela. Sitaki kuwataja kwa majina, maana anaweza akasema labda kampeni imefanywa. Wana hela. Kwa nini wanamng'ang'ania Dewji? Ufinyu wa akili.
Lakini mzee Chembela, mkutano mkuu ni kesho wa Simba, lakini pia mechi yao ya group stage ya pili dhidi ya Stade Malien ya pale Mali ni kesho pia. Athari inakuwa kwa kiwango gani kuelekea kwenye mkutano mkuu wa Simba na kwenye mechi hiyo?
Kwambia wale wenda azimu. Huwezi kuwa na maiti ndani ukaanzia tena kufanya sherehe. Unafanya sherehe ya nini na wewe una maiti ndani?
Mzee Chembela, yani kwamba wanafanya vyote viwili kwa pamoja?
Maiti iko ndani, wewe unafanya sherehe hapa ya nini? Subiri uzike hapo, aendelea na mambo mengine.
Yaani wewe umeshaiona ni maiti.
Simba watengeneze box la kwenda kuibeba. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Chembela mapema.
Wewe tatizo lako, wewe White, wewe tatizo lako mbishi. Mimi nikikwambia kitu unabisha. Watengeneze box la kwenda kumbeba marehemu Simba.
Mkutano mkuu sasa itakuwaje?
Watajua wenyewe. Sasa wanaongelea nini? Huku timu inacheza.
Huku mnaweka mkutano mkuu, mnakosoa nini? Viongozi wako wapi? Viongozi wanatakiwa wakae na timu inacheza. Sasa viongozi watakuwa kwenye mkutano mkuu, huku hii timu inakaa na nani? Ndio ujue kwamba wale watu akili hawana, kuanzia viongozi mpaka wanachama wao. Wewe unawekewaje mkutano namna na wewe una mechi? Nani anakwenda kule kwenye mechi?
Ataenda Pante.
Timu inakuwa na nani?
Yuko meneja.
Kwenye kijiji wazee ndio bora. Sasa timu linakwenda kule bila viongozi, bila watu. Sasa hapo wanamuongelea nani?
Meneja yupo.
Hapa wanamuongelea nani sasa? Meneja gani yule disco joka yule? Meneja gani? Kuna meneja?
Shukrani mzee Chembela.
Haya, asante. Yule.